Ukae.
Kunitetea, alikuita ukuja kunitetea, unakuja hapa na mdomo
Mlituletea hii story, tutaikunywa,
Kanyanga, chukua kiti ukae.
kubwa na kitambi kubwa.
Nani nakwambia usimame nani?
tutaikunywa,
Hiyo maji yenye umechanga
Kutoka unaweza kaa.
tutaikunywa. We will
kwa kitambi unyambe
Hata una
never get
ukule.
adabu.
tired.
Mshinde hapa
Huyu
Mamako akule na babako akule.
mna pain mnaongea, unaongea kwa nini?
jamaa, unaona hii Samir, huyu, this my neighbor,
Tenzi ya mwisho. Nonsense. Very stupid.
Tunyamaze, akuhusu nini? Wewe
my
Neighbor
ni mwanaume mwenzako,
neighbor.
wa nani? Neighbor wewe
Wewe
atusi mwanaume juu ya nini?
ukuwa neighbor wa nani wewe matako ya umbwa venye umetoka kitambi.
utalilia chooni my sister.
Tunyamaze.
This is what
Beri, umesikia Beri mwenyewe
Kitambi kubwa kama nguruwe.
to help you, but wewe umekuwa
akitusi nani?
Uko na mdomo kubwa hivyo unaweza
Bwana na bibi wameshambulia Bobby.
Eh,
ninyesha.
hata kwa
Mimi
umetusikia Beri
mapenzi,
niko hapa alafu
akitusi nani?
kumbe watu hawasikiangi.
ninyeshe nguruwe wewe. Matako ya umbwa wewe.
Ukiwa kwa mapenzi
Neighbor wangu.
Advice pelekea watu wa kwenu.
umepoteza
Na venye uko na mdomo kubwa hivyo unaweza
You guys,
Hey,
Bobby,
ninyesha.
see, Bobby,
advice take it to your family.
You will never be my neighbor.
I think, see, guys, Bobby,
Your family members.
hey.
Enda utetee babako ama sister yako.
Bobby, hii ni familia, wacha familia ikae tu.
Hakuna mwanamke mwenye anaweza
Hii ni familia,
Familia gani?
ninyesha ng'ombe wewe.
Achana na sisi.
How do you define a
Shughulika
tuachane na familia wenyewe
family, baby?
na maisha ya
guys.
What is a
kwako.
Roach, si
family to you?
Mjinga wa
ndio?
Hey,
Tuachane na familia wenyewe.
mwisho wewe. Tetea masista yako mahali wanavinywa,
Berry, what's a family to you?
Simple as that.
mahali wanavinywa wanawekwa mimba.
Can
Enda utetee masista zako.
you define what's a family to you?
Nonsense. You are here thinking that you are
What's a family?
Yourself, can you
defending someone that is
Hii pale inashinda
define what's a
not even
ikisema my wife.
tunakudefendia kama nani?
nonsense.
Tulimuuliza very good question, who is your wife?
Enda utetee babako kwanza, mamako anavinywa na nani kwanza? Unajua
Can you define
Kwenda huko
mamako anavinywa na nani sasa
who's a wife?
ya kuhusu nini?
hivi?
He will never say nothing about it.
Eh. Enda utetee mamako.
Just to shut up.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Imetupwa na nani?
Okay, Iteni Paris.
Haya, pigia Paris nani?
Just call Paris back.
Wacha nipigie simu, wacha nipigie simu.
Call Paris back.
Au call her. She'll come.
Just someone get Paris back.
Wacha nikwambie, Paris will never lie about anything. Let me call her.
But Samir, bado, still I'm repeating, it wasn't right, especially huyu kuwa mtu mwenye mmeshare good moments as you talked about great moments na yeye kuleta uchi wake.
Nani alikuambia hizo?
That wasn't right, bro.
Nani alikuambia senye nilishia ni zake? Ulimuona kwa uso wake? Ulimuona kwa uso wake?
Hai, sasa
Ulimuona?
We okay.
Unajua kuna vitu zingine mnakuja mnaongeanga hapa, mtu akikuja ulimuona in yeye. Can you confirm right now nikikuonyesha senye uliona na sasa
tulisema ni yake.
We
nikisema it doesn't mean anything.
No, we take your word.
Sasa nikisema ni senye nionyesha ni Saroch. Watu wata believe hapa ni Roch.
lakini
We take your word because umekuwa na yeye.
Nilisema tulinyonga na Daisy. Tumainyonga na Daisy.
Nakwambia Beri
kwa
Daisy alienda naye akasema.
tunakunyonga.
hivyo you are admitting that you keep
Haya, hebu pigia Paris akuje.
So, let me tell you this.
lying about people, you keep alleging things which are not there.
Wakati unapigana vita, you don't choose a weapon. So whatever you choose, nilikuchanga hapa niko I played even clips for you. You cannot come here useme hii ilikuwa inalia kama ya Hana ama ilikuwa inalia kama ya Nancy ama ilikuwa inalia kama ya nani. You guys, the problem with you guys, you believe whatever you hear or see without actually going down and validating what is actually happening. Hiyo ndio shida. By the way, wacha nikwambie, the only person mwenye alikuwa
So you are admitting, so Samir, you are admitting that you keep alleging things which are not true, false allegations against people.
the only person who was clever in this, wacha nikwambie, the only person mimi huyo mwenye ako against me sahi, Big Daddy, unaona Big Daddy was against me at that time, but the only person who understood me at that time, mwenye alisimama na akasema ukweli ni Big Daddy.
Yeah, he's playing games to us.
Alisema that was a recording and Samir was talking over about it.
Nobody's against you, Samir.
Yeye ndiye alikuja akasema hapa
Nobody's against you. Wewe umefanya hii live imekuwa about you na HannaHannaBenta na ilikuwa about Paris. That was it.
mimi wacha mimi I will always say the truth.
Hakuna mtu sasa hata nikikuchukia itanisaidia na nini?
Wacha na hata
Mimi
Actually, there's a point that
tukosane mimi I will always
what will
I've just grabbed, baby.
ni sawa, sawa.
be against you help me with?
There's a point that I've just grabbed, because Samir, you know it's so wrong tarnishing people's names using false allegations.
Yeah.
That is not right, brother.
Wacha nikwambie, whose name have I tarnished that has come to you to tell you that I've tarnished their name?
That is not. No, like this particular one, unasema how sure are we that hiyo kinembe ulitoa ilikuwa yake, right?
No, I'm asking. Wacha ni amekuja kwako amekwambia hiyo kinembe ilikuwa yake ama nimemtarnish jina yake. Amekuja amekwambia hivyo.
It's in public domain. Wewe ndio ulisema ni yeye.
Lakini yeye amekuja amekuambia that Samir amenitarnish jina, nitetee wewe as mwenye unaitwa nani? Berry.
They had to retaliate, huh?
Amekuja amekwambia Berry.
They had to retaliate.
Yeye kama mwanamke amekuja kwako amekuambia hiyo kinembe ilikuwa yangu. Mbona yeye amekuwa hapa live? Mbona hajashtuka?
Amesema ni yake, alisema.
Akakuambia wewe?
Samir,
About the people akakwambia wewe.
Amesema kwa hii life akasema ni yake, na pia akasema pia bila kusahau alisema pia ako na kinembe cha Ana.
Si unaona sasa wewe na akili yako ndogo hivyo ndivyo
Hakuna cha akili ndogo Samir, nakwambia ukweli, amesema hapa kinembe ni chake.
hiyo ndio unasikiza tu.
But sasa ndio hivyo tukasema
Akakwambia hivyo.
something is just wrong with this and this whole matrix of a relationship.
juu hata mimi kinembe nimekiona ila ni kisafi.
Kuna kitu tu haiendi sawa. Something is just totally wrong. Kuna vitu hatujui.
Let me say this. Let me say this. Let me
It's not normal. This is what they call peculiar. It's just peculiar. Something is not adding up. How?
okay. Whatever is
How can HannaHannaBenta be very comfortable with this?
Why are you so concerned about Hannahabenta? Now, Hannahabenta is not even here. Why are you thinking about somebody? Why are you guys so obsessed about her?
As it has been said, Berry Black, you need to read between the lines.
Because she's not even your sister.
You don't need to be told.
She's not even your sister. She has never dated you.
Either kuna mtu ana invest ama kuna mtu anataka kukuja US.
She's not even your ex. Why are you so obsessed about her?
Yeah, because
Either one of the two.
Mbona inawauma hivyo?
it's peculiar.
By the way, mbona inawauma? I've never understood why mbona inawauma.
In fact, you know the good thing with such things, zitakuja kulipuka tu hapa tukiangalia. So there is no even need hata kuingilia hii story.
Inakuja kulipuka kwa nani?
Wacha tu enjoy, let us enjoy the drama.
It will never, iwezi lipuka. Let me say this. Hannahabenta is still tall.
Kwanza nikafungue live nitafute Paris hata mimi nianze kunyonga na yeye.
She will wait, wacha nikwambie Pepe, let me say the truth. Nikikutana na Hannahabenta, huyu Big Daddy alikuwa anatuma huko ma message hadi kuna siku hata mimi niko na recording yake akipigia Hannahabenta akimwambia, you know I love you, if you ulisikia niko na ukimwi alafu ukakataa kuongea na mimi, anaongea na yeye.
Ehe.
Niko nazo hizo recording.
Ala,
Hey,
ala.
Alafu Aruochi akiingia kwa nyumba, huyo baby mama akiingia kwa nyumba, baby mama akiingia
ndo tumeingia, ndo tumefika.
Sale,
kwa nyumba anamwambia eti, "Oh, I'm speaking to
Habari zenu?
Wale nilitumiwa
karibu ndugu.
Hannahabenta. Do you want to say hi?"
V1 si
Na achui huyo baby mama achui alikuwa na flirt na Hana hiyo time, anamwambia eti, I was speaking to Hana,
Mtimie midewani.
nilitumiwa V1 mwenzangu, ngoja nitamwambia anitumie full full.
unajua Hana ni nani, eh? Anaongea hiyo ujinga. So watu wengi wenye wananipiga vita hapa, they are just bitter that I took what
Kinembe cha Paris lazima tunyonge nacho, Adamu
But
they wanted.
kimetoka.
kisafi we kamenyoa.
That's why they are so bitter. There's nothing else.
Wacha. Kwa hivyo ni kasafi.
No, guys, Swale, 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 Swale.
Ni kasafi walai kamenyoa.
Yo.
Nifanyie favor tafadhali. Hatuko hapa kucharaza wenza, especially in her absence. Ha? Hatunini hivyo, tunajaribu kutatua, hatuhitaji ifike mahali mtu ahisi anadhililishwa.
Anu hatucharazi, hatucharazi, tunatatua.
Ushaona, ama anadhalilishwa.
Aya, nani? Hebu ita Paris nani?
Haifai.
Nani?
Sawa sawa.
Samir.
Nampigia simu hata sahii, nampigia simu sahii.
Mpigie akuje.
Tusifike hapo ndugu, tuache tu nani Paris akae vile anakaa na amani.
Yeah.
Kama kuna kavita tuangalie vile katasotiwa, but tusiallow ikuwe sasa ni kama anakanyagwa hapa. Si vizuri, si fresh, si fresh
Yaani TikTok mpaka uwe na mdomo, kama una mdomo
Akanyagwi nawe, akanyagwi.
kabisa, si fresh, si fresh kabisa,
Aya, nani anampigia?
Sasa mimi
Anapigiwa na pepu wake.
si fresh kabisa.
Akifika niambie nishuke.
Kwa nini unashuka sasa?
Ila pia tumpe huyu hana credit maana ana roho. Mimi hapa. Ah. But wewe ana pia na wewe anza kucharaza watu, sio ucharaze tu umetulia. Charazana we Paris pia ucharaze watu, kila mtu acharaze.
Wachana, huyo hawezi kufanana kama wewe, ndio maana una mwanaume. Hiyo mdomo yako kubwa, ndio maana una mwanaume.
Wewe Samir niache.
Una mwanaume ndio maana unasema kucheka sana sana, una mwanaume unang'ang'ana, nasumbuka.
Niache. Mimi mwenyewe sijapenda kuwa na mwanaume.
Kunywa pombe kama mimi, ulewe ulale. Achana mwanaume.
Ngoja niendee pombe kwanza ndio ndo nikucharaze.
Mtu ambie Hannahabenta visa ya kwenda US ni ngumu sahi.
Unajua
Maybe in the next 4 years.
Ana nitakuleta Ujerumani, don't worry.
Bobby, you are so desperate and I would never look at you twice.
No, it's okay. See, Samir, wapigia nani?
You You make a phone call.
Wapigia Paris, right?
Napigia Paris. Wacha nimpigie na Dorothy.
Mpigie, ya, mpigie kwanza tuone.
Kama hayuko online, wacha nipigie Dorothy.
Now meet the one, meet the one. This is a peculiar relationship.
Yes, ma'am.
Mi nasema hivi, sisi kama watazamaji tutazame tu tuone vile the wheels zitaroll. It's as simple as that.
Ndio hivyo.
Hapa hatuna sauti jameni,
Hey, Samiri
letu jicho tu,
Ila TikTok mpaka ukuwe na sauti. Hey!
ni jicho tu. Lakini as for Paris, Paris tumwacheni jameni, wacheni msichana wenyewe, mtoto wenyewe akae na amani.
ameongea huyu jamaa.
Hii familia ya Samiri sasa, hii mpya, hii the main family, pia tuiache ikae na amani, waishi kivyao venye wanataka. Letu jicho,
We Berry,
Letu chicho tu mwenzangu.
wapenzi watazamaji.
Berry. Trump ako na more 4 years, 4 more years kabla atoke mamlakani.
Yes, Bobby,
So Hannahabenta angoje.
ndio hiyo sasa, najua naelewa bwa, ndio hiyo.
Yeah.
Natoka nipe.
Paris ashiki. Wajua pia tumekaa sana live, so labda amelala.
Okay.
Kumbuka hata Ana alikuwa amelala tukiwa hapa.
Ah, haezi lala. Haezi lala.
Na maswali ni mengi. Huyu jamaa amesema watoto wengi.
ajalala, hataki tu kumshikia simu, naye ameboeka.
Labda hataki kushika ya nani?
Manake alizungumza by the way, and she was willing to talk.
Ya kupita.
Aliongea, aliuliza maswali very very valid, kama ile ya mambo ya yule mwanamke alitumiwa 5000.
Yaani niko na machungu sababu naona one of the ladies ametumika vibaya. Kama niko na machungu guys.
No, wacha nikwambie, si Bobby, nitakwambia kitu Bobby.
Babe, give me
We can advise but we can never decide for people.
a minute.
That
Najua.
Utaona?
Watu wawili wakipendana hata mpige nduru.
Mwaweza ongea, mwaweza zungumza. Samiru, wachana yeye, wacha tu na yeye. Akitaka kupanda atapanda, kama ako ready ni sawa. All in all, watu wanaweza advise, watu wanaweza ongea mawili matatu manne, lakini ultimately decision ni ya Hana na Samir, ni hao wawili.
Ushaona?
Maybe wawili.
Yeah, that's very true. Let me tell you this.
Tunaweza ona makosa from where we are seated. And it's true.
Mimi kitu inashindonga ni hii. Let me say this.
There are things which are not right, but hakuna kitu watu wanaweza fanya.
Berry, let me say this. Berry, let me say this.
Mimi nawacharaza
Yes.
Mimi sijawahi pigwa vita kwa hii dunia kwa mapenzi yoyote.
wote.
Sijaona watu wakikasirika. Peter Kioi amekasirika for 2 months. Ukimuulizia anakasirikia nini? Hawezi sema. Nani waacha nikwambie, misusing women, nimetumia mamako ama yako?
Because you're misusing women. Huyu
No, Samir, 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 Samir.
I'm not. Have I done that?
We said let's be
I'm asking a question.
Samir, wacha kuattack
modest
Just a question.
mama
in this
Why
ya mtu.
conversation.
you guys offended?
Guys, let's not take language.
I'm asking a question.
Samir, wacha kuattack mama ya mtu Samir.
huyo ni mama yangu, ni yangu.
Wacha, let's be, Samir,
Nimeuliza swali bana, nimeuliza swali.
Kuna ufala.
tulisema, let's not be vulgar, let's be modest.
Why you guys so petty? Mimi nikiatakiwa, you are comfortable.
It's a conversation.
You are comfortable on your chairs nikiatakiwa. Mimi nikiuliza swali tu, mnaruka kama.
No, Samir, ukiangalia, Samir, hata mimi mwenyewe from where I'm seated ukiangalia, if you can have three women at a go within the same room, what is that?
In fact, you can have 6 or 10.
You are misusing them.
There's no problem.
You are just a big fool, bro.
We are in a polygamous community.
You are misusing this.
In Kenya, it's in the constitution.
What?
Polygamy is allowed in Kenya. If you have the money and you can afford, you can have as
Na constitution.
But you
We,
many women as you can.
guys need to know Samir is a sex tourist.
Wacha nikuambie,
Akienda
nyinyi watu tuko
let
Africa is
wapi huku?
me say this.
doing sex tourist.
Nyinyi ni wajinga sana. Wacha, let me educate you guys. Let me say this.
Educate who?
No, you cannot
Angalia wanasema
Let me say this.
educate anyone around here.
educate somebody.
Motherfucker. Wewe hata una hata mwanamke mmoja na uwezi hata mwanamke mmoja you can't provide even for one
Angalia vile anasema educate somebody.
Unajua hapa
woman.
Wacha ujinga.
Samir, Samira hapa sisi ndio tunafaa tukueducate.
Go Google my name.
Ah,
Samir,
Si wewe
wewe usiniongeleshe mwanamke kama wewe, usiniongeleshe.
kwani Bobby, Samir, Bobby mnajuana? Ni kama mnajuana nyinyi wenyewe kwa wenyewe.
Usiniongeleshe mwanamke kama wewe mwenye una mbele wala nyuma.
This guy come from my village.
Saidia mamako kwanza ndio ukuje kutetea
You know village
Nakwambia hataki
wewe.
Pala.
kuambiwa ukweli.
Mjinga wa mwisho.
Eti una educate nani?
From my village, bro.
Wewe hapo ndo unafaa upewe
We, Swale, tuwape time
Very stupid. Never address
education.
wacharazane kidogo. Roch, tuwape time wacharazane kidogo. Bobby na Samir, twende nalo.
mimi si rika yako.
I will never answer this fool.
Saidia mamako na watoto wa
Twende nalo.
I'm trying to advise Annabelle.
kwenu na marafiki wa kwenu ndio ukuje
That's all.
Sasa si unaona anataja wazazi na
kunitetea. Nonsense.
Huyu ni mjinga.
watoto.
Imekuuma nini?
Keep off parents and kids huko kando.
Anapenda will never look at you even twice.
Mi nilimwambia bro, enda shule,
Akikuangalia tu hivi anataka kutapika. You are
Kwani Samir, are you
sahi
useless. You
trying to say that
ukifika US,
are a
Bobby amekuwa akitaka
enda
useless human being.
Hannabentta?
shule utafute mwalimu
Samir.
You are the most useless human being I've ever seen.
wako akufunze.
Wewe hata huwezi pata rent even ya even one month.
Go find your language teacher akufunze.
In fact, ukilipa one rent month,
Wacha ujinga bro.
We, kwani Bobby
wazazi wako watakufa njaa.
You are misusing
You are so
at some point
this
stupid.
ushaitaka Hannabentta?
Hauna kitu.
Never. I don't even know her.
Huyu ako kwa inbox.
But what I see, I feel so bad, bro.
Ataonyesha screenshot. Ako kwa inbox anashinda huko akisimba, anafikiria anatuma gift,
Wacha umalaya. Bring one.
Wale kidogo
Leta moja.
anafikiria sasa gifting is going to make you
darling.
Wewe, are you serious?
something.
We,
Bring one.
Very
I've never been given even a rose.
okay, we Samir. Samir, can you confirm, Samir, can you confirm your
Huyo ako kwa inbox anatuma tu
Wacha ufala.
allegations?
Sasa nimejua unadanganya.
nonsense.
Wewe ni muongo.
Hana, you are here. Hana, twende green screen.
Ona sasa vile hata anawaambia this is my house.
Kuna Bobby ako inbox yako?
Niwaulize, mna plan kunini kumaliza hii story saa ngapi?
He, this fool, huyo mjinga. Wait, Hannabentta, let me ask you, do you know me?
Bobby, excuse me.
No.
Bobby, excuse me.
Do you know me?
Naongelesha Berry, mna plan kumaliza tutashinda tukivurugana TikTok kuanzia asubuhi hadi jioni.
Yes. No, ushaona sasa, by the way, hii issue ilikuwa ni about
Me, I
Let me ask you the out of this.
Paris, ha? Ndio alikuwa anapigiwa
I don't know why you came up here.
Na siisha jota Paris mwenyewe hayuko hapa.
inashika. So sasa, but sasa Samir ame raise another concern.
We can talk about something else ama
Now Samir ame raise another issue here that Bobby ako inbox
Babe, you
Hannabentta, do you know me?
yako.
stay out of this. I told you
Can you confirm those
Good.
I will deal with these men.
allegations?
Bring it. I swear to God,
Can you
Mimi
I will deal
confirm
naambia
with
if you bring
those
beba enda
that one,
allegations?
alale.
I give you
Beba
Ask you to stay out
$1,000 right
Samir tuende
of this. I
now.
ulale surely.
don't know why you came up here.
Yeah, can you confirm, Anna, can you confirm hiyo
Yes, confirm.
huyu Bobby mwenyewe si amesemea hapa ati nikikuja US atakuwa kaanza kunidinya.
allegation ya Samir?
Labda ujidinye we Bobby.
That is fine. Have I ever been in your inbox? Kwanza wewe udinyiki, nimesikia
Uko hapo na unashinda
Not even once, not even once ati wewe udinyiki.
kukauka kukauka kweli kweli.
Ushai hata niona.
Tunajaribu kukusaidia wewe fala, utalilia chooni.
You are speaking from pain. Wacha ujinga na uchungu wenye uko nayo.
Hii Amerika haki ya Mungu huwezi fika.
Kaongelesha wanawake wako.
Maybe in the next 10 years utakuwa
Ya kuhusu nini relationship yetu?
mjinga. Makende yako inanuka hapo, nirudisha makende kwa
Shughulika na maisha yako. Ai.
huyo jamaa ako na watoto wangapi?
mamako ng'ombe hii. Pengine mamako akudinye
Have you
We uko na
mjinga.
ever been
wangapi? Ya kuhusu nini
Guys,
have you ever been
watoto wako?
guys, guys.
from hata fika karibu,
Inaonekana ako fertile. Wewe uko na wangapi?
Oh, mtakuja kunitetea kwa sababu nimetaja mamake, sasa mtakuja hapa
utashangaa.
Tushughulike na mboma yako.
kunitetea tena. That's all you
Utashangaa.
Unashughulika na maisha ya watu sana huku
know is comparing mtu.
Last time ulicharazu hapa tukasimama na wewe
Ukiona mamake ametajwa unakuja kumtetea hapa.
Wewe ndo
Nonsense.
ukatupaka mafi.
ulicharazwa ama ni sita kwamba ni mimi ya kuhusu nini?
Mjinga wa mwisho.
We
Usisimame na mimi, keti.
Nani amekwambia
ukatupaka mafi.
Chukua kiti ukae.
akuje kumtetea? Alikuita ukuje kumtetea unakuja hapa na mdomo
Mlituletea story, tutaikunywa.
Kanyanga, chukua kiti ukae.
kubwa. Kumtetea, alikuita ukuje kumtetea unakuja hapa na mdomo
Mlituletea story, tutaikunywa.
Kanyanga, chukua kiti ukae.
kubwa na kitambi kubwa.
Nani amekwambia usimame na mimi?
Tutaikunywa.
Hiyo hiyo mavi yenye umechanga
Kuchoka unaweza kaa.
Tutaikunywa. We will
kwa kitambi unyambe
Hata una adabu.
never get tired.
ukonde.
Mshinde hapa
Huyu
Mamaka akule na babako akule.
mna pain pain unaongea kwa nini?
jamaa, unaona hii Samir? Huyu, this my
Tenzi wa mwisho.
Si
neighbor.
Nonsense. Very stupid.
unyamaze, ya kuhusu nini? Wewe
This my
Neighbor
ni mwanaume mwenzako
neighbor.
wa nani? Neighbor wewe
atusi mwanaume
Wewe
ukuwe
juu ya nini?
utalilia chooni my sister.
neighbor wa nani wewe matako ya umbwa venye umecheza kitambi.
Si unyamaze.
Listen to
Beri, umesikia
Kitambi kubwa kama
I'm trying to
Beri mwenyewe Pelekea watu wa kweli.
Na venye uko na mdomo kubwa hivyo
You guys,
Hey,
unaweza nimeza.
Bobby, advice, take it to your family,
Bobby, I think, see, guys, guys,
You will never be my neighbor.
your
guys, Bobby,
Enda
family members.
Bobby, hii ni familia, wacha familia ikae tu.
udinyie babako ama sister yako. Hakuna mwanamke mwenye anaweza
Hii ni familia,
familia gani?
msema enda wewe.
Achana na sisi, shughulika
How do you define a family?
tuachane na familia wenyewe guys.
na maisha ya kwako.
What is a family to you?
Roch, ndio, tuachane na
Mjinga wa
Hey, Berry,
familia wenyewe.
tetea masista yako mahali wanadinywa,
what is a family to you?
Simple as that.
mahali wanadinywa wanawekwa mimba.
Can you define what's a family to you?
Enda utetee masista zako. Nonsense. You are here thinking that you are
What's a family?
Yourself, can you
defending somebody that
Hii file inashinda
define what's a
is not even
ikisema my wife.
tunakudefendia kama nani?
nonsense.
Ulimuuliza very good question, who is your wife?
Enda utetee babako kwanza, mamako anadinywa na nani kwanza? Unajua
Can you define
Kwenda
mamako anadinywa na
who's a wife?
huko ya
nani sasa hivi?
He will never say nothing about it.
kuhusu nini?
Enda utetee mamako kwanza.
Just to shut up. Shughulika na maisha yako.
Enda utetee mamako hata
Wacheni ujinga.
Sasa tukishuka,
hujui kama wewe ni wa
Tuko
I'm asking
babako.
na maisha.
myself,
Mamako
You guys keep
tukishuka
alikuleta huko
bothering us.
Beri,
akakwambia ndio babako, hata
Take your
Beri,
hujui wewe ni wa
nonsense out of our
Beri,
Yes.
mamako.
tukishuka hapa
Nonsense.
Okay,
Unatetea mtu mwenye
ataongea kuhusu nini?
God damn.
akujui.
Hatakuwa na content.
Roch, Roch, you need to mute.
Toeni ujinga yenu out of social media, then nobody will bother you.
Roch, hebu nipatie some nini? Some moderation.
Oh, wewe si moderator, acha nikuweke moderator ucontrol.
Yeah. Nipe some moderation. At least we need to control this, huh? Tusifike
Nonsense.
All right.
mahali sasa ina escalate that much.
Hawa tutawakunywa.
So
Tutawakunywa. I will never get that.
unajua
Nikitoka kazini tu hivi nikufungulia. Yeah, bro.
Bobby, sometimes back tukiwa hapa ulisema Hana akifika US utamkula.
Nitamkula. Kuonyesha huyu fala, kuonyesha huyu fala yeye ni mjinga.
Ulimention hapa. Ulimention hapa. So wewe pia uko na nia kwa Hana.
Hapana, ni ile nitamkunywesha huyu. Unaona huyu Samir, huyu ni ng'ombe zaidi ya mang'ombe. Huyu ni ng'ombe, kondoo.
Bobby.
Haya, nimekuweka moderator.
Okay, thanks. So Bobby, in short, wewe unangoja Samir akuletee Hana US alafu from there uanze kukula Hana ama what's your plan in this all?
Mjinga hana akili, anafikiria Hana ni mamake.
I swear nitamkula.
Kwa sababu amezoea kudinya masista wake, pia anafikiria Hana anaweza kuja US ya mdinye venye anadinya masista wake.
Mlete, nitamkula. Mulete, mulete. Berry, Berry.
Na venye amenona peke yake, venye
Yes.
Akikuja unihesabie 2 months.
amenona hivyo hata mjinga wa mwisho. Nonsense.
Takuonyesha. Unaona vile umeleta hivi ujinga
So in short pia wewe uko na tabia kama ya Samir hii ya kukulana hivi hivi. As in nyinyi birds of a feather ama na mnatoka same village ama
Hapana, huyu jamaa anastahili. No, this fool needs to be taught a lesson.
Taught a lesson by who? By you.
He's a big fool.
Na hiyo tumbo yako kubwa wewe, you will teach me a lesson.
He needs to be taught a lesson. He don't
Na hiyo tumbo yako kubwa
umesema mnatoka the same village.
Women are very Of course, yeah, tumetoka mahali pamoja.
na mdomo kubwa yenye inaweza nimeza, you will teach me a lesson ama unaweza nimeza.
Mimi tu mtu tumemsikiza sana kutoka jana.
Ng'ombe hii. Nonsense.
You don't make sense, bro.
Mimi, I will be Captain Samir
But nyinyi
Get out of our way.
and you will never stop me.
Wakisii mna mdomo.
Of course.
I will always be Captain Samir and I will teach you lessons, motherfucker.
Of course. But huyu ametuangusha, huyu ako na mdomo na ujinga.
Nonsense. You teach me a lesson.
Wakisii mna mdomo sana hata kuliko wanawake wenu.
You are the most useless man I've ever seen. You are so obsessed about
We
Aha, yeah.
another woman's wife.
You will keep seeing them.
Na unasema uko na bibi. Bibi yako ako wapi? Hata she should be ashamed of you.
Utashinda ukiwaona.
You are so obsessed
Utashinda ukiwaona.
So we are looking at birds.
about somebody's wife.
Okay, Gigi, una maoni?
My nonsense.
I've been looking for a chance ya kupata huyu mjinga nimwambie what was in my mind.
Useless human being. Very useless.
I thank God, Roch.
Kiasi tu.
Haya.
Gigi, una maoni? Kiasi tu guys. Gigi, after hii yote, after haya yote, una maoni? Meet the one, Carol, anyone? Manake sasa tumefikia mahali sasa ni kama we are at a point where sasa ni kama Hana anapiganiwa.
Nina maoni.
Mshaona?
Mimi kwanza kabisa Bobi hapo umekosea kusema utamdinyia, hata kama Samiri ana tabia yake personal hapo kwa kusema Hana akifika sijui huko US utamdinya, that's very disrespectful kwa sababu hiyo Hana mwenyewe mwanamke.
Sasa nasikia kuna mwenye Bobby anataka Hana. Yeah. Exactly. Disrespectful.
Cha pili, mna midomo nyinyi Wakisii wanaume, ah, sijaiona. Aya, cha tatu Samiri, hizi street venye tunakuchamba hivi urekebike, eh?
Ah, Damaris is here. Yes.
Siku ukikuja kuanika huyu Hana hapa tutakucharaza. You know me, I'm your friend, wasikufichi. Ndakucharaza. So umeamua kumpenda huyo Hana, ni umfichie aibu. Fichia Hana aibu. Mkosana kosana huko bedroom tusijue. Amefanya nini huko bedroom tusijue. Ukikuja kulewa Jack Daniel zako kuja umwanike hapa. Nami nitakunywa zangu pombe zangu hapa nikufungulie live. Sawa? Ah, hiyo ndo.
Yeah, and I think over and above, wacha turudi hapa. Samir, kuna kitu ili happen na Damaris, karibu sana. Kuna kitu ili happen na Samir, bado nitakwambia hapa kama ndugu. That was so wrong. You know the moment we mwenyewe umetusifia hapa vile, you know, the kind of kitu umekuwa nayo na huyu that lady Paris. Let me go back to Paris because she was the subject. Ndio tufikie hapa hivi. Hiyo haikuwa sawa kabisa, haikuwa fresh kabisa. You need to find time muapologizeane wewe na Paris kikando. Haimaanishi eti pia arudi kuwa part of your family as you call it, not necessarily, but you need to find a way umwambie hapa vitu hazikwenda sawa, hapa vitu hazikwenda sawa, malize haya maneno. That's my view. From where I'm sitting.
Mimi niko hapa,
Kama watu wanakanyagana wakanyagane, kanyagana, kanyagana kabisa, pigana, yani ikiwezekana pigana, lakini stop generalizing.
Damaris, these are your village heroes.
Kila mtu ako na tabia yake. Mimi ni Mkisii na sipendi watu wakisema, "Oh, Wakisii wamefanya hivi."
Jamani, dama sijasema wanawake, nimesema wanaume.
No. No, sijasema meet the one, si wewe. I'm not addressing you. I'm just saying kama mnakanyagana kanyagana, wachaneni na hii story ya kusema Wakisii Wakisii.
Kabila.
Hiyo story ya ukabila wachana nayo.
Yes.
Kila mtu ako na karakta yake. Na
I agree.
Haya.
nimemaliza na nimeenda. Kama mnakanyagana kanyagana, kwani kwa nini Samir kanyaga Bobby, Bobby kanyaga Samir, kwani kwa nini? Hannabenta, rudi kwa hii space yako, kanyagana. Lakini hii kitu yenye kusema Wakisii wamefanya sijui nini, obo chingo obo chabo chinyumechi,
100% I agree.
I have nowhere.
kwendeni huko chimperenya
100%.
Mimi nimesema Wakisi wanaume.
motoke. Stop it, wacheni ujinga
Kwanza nimesema wanaume.
I agree.
ya kusema Wakisii
I agree.
Mostly wanaume Wakisi wana mdomo.
wamekosa.
Stereotypical statements, huh?
Watu kama wanakosana wakosane, kwendeni huko.
Mzuri. Let's not stereotype an entire community because of a few people here and there.
Bye. Ama surivosa.
Sawa sawa. So I guess that's okay. Right now where we are, I believe tuko sawa. Hana ameongea yake tumesikiza, Samira ameongea yake tumesikiza, Bobby ameongea yake tumesikiza, Paris initially aliongea yake tumesikiza. I just hope that eventually we'll have a marriage because as at now hakuna marriage bado. It's clear bado hakuna marriage. Sawa sawa. Hopefully inshallah kutakuwa na marriage.
According to Samir, Jerry, according to Samir, ako na wife. Wewe, I don't know why you're trying to change this language. I thought wewe unaongea kizungu unaelewa.
Bado hakuna marriage ndugu yangu, bado hakuna marriage. Hiyo itakuja huko mbele inshallah. Bado hakuna marriage.
Marriage gani? Hakuna marriage hapo.
Bado hakuna marriage. We need to be realistic. Hakuna marriage bado. Sawa sawa. So mambo yamefanyika, huyu ameenda kwa wazazi, huyu ameenda kwa wazazi, hivyo hivyo, but tutaacha tu the wheels ziroll pole pole. Sisi ni wapenzi watazamaji. Anako comfortable kwenye yuko, Samira ako comfortable, the others wako comfortable. Let's watch. Lakini waache kurushiana maneno left and center, especially online.
Barry, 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 can I say something? Barry, can I say something? You are saying that, oh, I've said something and then no, all that has happened in this life, me, everybody has been attacking me, left, right, and center.
Yeah, go ahead.
I've never had, I don't have a friend on this life. Everybody has been attacking me,
No one, this is the life that has
No, actually,
left, right.
protected you, Samir, to be honest.
Samir, kama I've protected you,
People,
Hakuna.
Roach has protected you. We've tried to protect you by all means.
This is the life that has protected Samir. The rest tumekuwa attacked.
Roach is our host. Ndio maana I respect her so much.
We've protected everyone.
Roach has been our host. Roach and Berry.
Na tumepatia everyone right of
Let me say this.
Yeah, hakuna mtu
No, no.
talk,
Let me say this.
ameprotect Samir, to be honest.
right of response. So,
Let me say this. Let me say this. When I said everybody, I don't mean our host.
yes.
We are here because of her. Because hii ni platform yake anaweza tuangusha sote. Aseme you go, you can go fuck your.
Yeah, absolutely. But Samir, have I been at any point rough on you?
So let me say this. At the same point, let me say this. At the same point, let me say this. Mimi, the only chance I've been given in this platform is to react to people accusation.
Yes.
But hakuna mtu mwenye amejibu side yangu.
Yeah, you are responding, yeah.
Nobody has even ameniuliza, "Samira, are you okay? How are you doing? What is going through your mind?"
Wewe Samir, hatuko hapa salamu ndugu yangu.
Nobody cares.
Wewe.
Nobody cares.
Yako unataka tukuulize hayo maswali utasema
Everybody is so worried about
Kwanza
tumekuwa game changer.
sasa.
tuanze kuuliza ati how are you doing?
Wacha ujinga sana.
Yeah.
Wewe Samir koma. Ati ndio
Uko na
Samira,
hiyo cup of coffee
ujinga.
hiyo okay?
Mtu
tukupatie coffee.
God.
kama Mr. One, mtu kama Mr.
Koma.
One should be asking me, "Brother, how you doing?"
Hey!
Eh?
Okay, Samira, how are you?
Unasema anaanua
Wacha ujinga.
mdomo juu na atanitext kisha niambie, "Hi brother, I was so drunk, I'm so sorry." Na ako hapa sasa ananicharaza. Eh? So,
Wala sijalewa, nimetoka kazini.
No, it's because of the wrongs that you've
kinga wa kwanza.
Mimi nitakuuliza kesho.
done. See, Samir, sometimes you need to be called out when you're on the wrong.
Samir uko na ujinga.
Unaona? And it's just human to call you out.
I want to be called out. Unaona venye Gidora amenyamaza huko. If there is somebody who wanted to call me out, ni Gidora.
Raj, Raj, wacha nitoke kidogo
Gidora angeni call out.
No, Gigi atakucall out.
nitarudi.
You know Gigi, you know how Gigi operates. Gigi anachukua notes, ataenda kucall out huko kwake. Mapema mzuri.
Ah, ah.
Tena sana.
Hata kama ni kwake, hata kama ni kwake. Let me tell you this. There is something that we call like, unaona kama wewe ni coach ama referee, ukiona kuna mchezaji mwenye ameonewa, yeye ndiye anagongwa kila time kila time. You have to protect them because unagundua huyu ndio star, kumbe huyu ndio star wa movie. Eh? Sasa wewe hata hujui star wa movie ni nani?
You need to ask yourself kwa nini unagongwa, Samir. Ask yourself why.
Thank you.
Hauelewi star wa movie ni nani? You are not protecting me at all. Napigwa left, right and center. I don't even
Samir, mi nakupenda by the way, you are a good guy. Ni ile uko na ujinga tu kidogo, we just need to adjust kidogo.
There's one unpopular opinion I'd like to get. Nimeinvite huyo mtu.
But you are a good guy.
Very unpopular opinion.
Okay?
Wacha nione kama atakuja up.
I know you will change.
Yeah, ata change Bobby with time.
So, Samir,
Are you okay, Samir? Hebu tuulize Samir kama ako okay.
We kidogo kidogo tu.
Samir, are you okay? Good morning.
Yeah, I'm okay. I'm okay. I'm okay. And they are asking me, okay, babe, I'll talk to you in a minute. Okay, nilikuwa kwa simu, sorry. Nani anaulizia?
No, tulikuwa
See, now we are asking, are you okay?
Who is asking?
tunaenda wanchete
It depends who is asking.
Umekunywa chai?
ya andi watu ujinga.
Wacha mtu aniulizie.
Kuna ujinga tu kidogo, but you'll be fine, I know for
Let somebody ask that question. Nani ameulizia?
I asked if are you okay, Samir? Ama you need something?
No, I'm not okay at all. I've been attacked.
How can we be of any help to you?
The only way you can be of help with me is by just being fair, because mimi sijui shida nimefanya nini. But let me say this. All I've done is living my life. Sijai kuja hapa niseme sijui oh, sasa sitaki mchukue nani sijui nani. Mimi all I did, nilienda nikachukua wanawake wenye wanachelewa, wamesoma, wameenda shule, wamemaliza hadi university, wengine wakanipenda, nikawapenda, tukapendana, tukaanza maisha yetu, tukaenda vacation, wengine tukaenda na wao wapi. So sijui shida inaingilia wapi, watu wanauma na kutoka wapi, wanakuja kuingilia sijui I'm supposed to be what and whatever. And as far as I know, Kenya is a polygamous country. Polygamy is allowed. You can marry as many wives as you can afford. It's not even the Muslim thing that you can marry four wives. I'm a Muslim. But you can marry as many as you can afford. I don't know what I did wrong. Mimi sijai kuja niombe mtu sukari, niombe mtu pesa ya rent or anything. I've just lived my life and it's pissing a lot of people off. People are so angry. They want to fight me. They want to tell me things. They want to advise me as if they know that this is the correct way to live life and I'm living the wrong way. Eh? I don't know why people are so concerned about my life. Mimi si celebrity wa TikTok. I've never seen a content kwa TikTok. I've never done any content on TikTok. I don't proclaim or ever try to say that I'm a content creator. I'm just a normal guy who is living life. Nimependa tu wanawake watatu. Tukikosana na mwanamke wangu, venye wewe unaweza kosana na boyfriend wako, mimi siwezi kuja kukuadvise, oh, Rochi, mbona uliachana na Peter Kioi? Oh, si mngerudiana, si wewe ndio ulifanya hivi. I don't have that power to come and tell you what you should do when you break up. Nikibreak up na mtu akuja niongelee vibaya ama mimi niongelee vibaya, it's between me and her. Unless akuja kuambia Rochi, you should speak on my behalf, then you say, yeah, I was paid or asked or requested to come and behave on their behalf. So I don't know mbona watu wanashughulika na maisha yangu sana. Mimi all I've done is just living my life, enjoying my life, the people I love. Eh? Mimi sijagusa mtu, sijaenda kutusi mtu, sijaitisha mtu anisaidie na pesa yake. I've spent my money. But people, you find the likes of Peter Kioi, si nani, nani, nani. Kila mtu ananiongelea left, right and center.
Okay, nikujibu Samir.
Oh, okay, Samir, let's not mention names of those who are not here. But all in all, Samir, see, I'll advise you as a brother.
I will mention them because they are known.
Unasikiza?
Okay.
Samir, nikuambie kwa nini watu wanakuattack?
And I know. Yeah. But
Mbona?
You know, people are attacking you because of your behavior. The fact that the other time ulikuja expose kina Hana, kina nani Nancy vile mmekosana.
exactly.
You know, they feel like you need to be a man to a point that when you have differences with someone, you do not have to bring it on social media.
Who told them that? What's the definition of a man? What's the definition of a man?
Muna solve huko. Alafu to a point, unajua, let me finish, Samir, yeah? To a point mpaka unaleta, you know, the private affair that you had, things that you did privately, kama kunyonga, you come and play the recording. Put yourself in position.
Nani alikwambia hiyo yenye nilionyesha ni kunyonga?
Hiyo nini hizo recording.
That's why you guys are so stupid.
Ona, hold on. Now we are talking. So unajua umeongea, mimi na kujibu. Kama kukuja kucheza recording, yeah?
Yes.
Imagine tunanyonga na mtu nakuja kucheza recording. Put yourself in Nancy's or Hannahbenta's shoes. How do you think they would feel? You playing that recording when they were vulnerable doing that thing.
Okay, and I would ask you this question.
You know, that is something that really affects someone's mental health.
No, and I'm asking you this question.
Samir. Yeah.
As Roch, how did you confirm mwenye nilikuwa nanyonga na yeye, mwenye alikuwa anagonga hiyo kinembe, kama si Bono nilikuwa nimedownload from the website?
We had the voice. We had the voice, Samir. Tulisikia sauti, tunajua sauti ya Hannah Benta na ya Nancy.
How did you confirm that?
And Kiza, Samir.
Sikuonyeshana. Mimi siku, wacha nikuulizie, wacha nikuulizie, wacha nikuulizie. Sikuonyeshana uso ya mtu, sikupeana sauti ya mtu.
Ukuoneshana uso, but we had the voice. The voice was her, Samir.
Which voice? Ulisikia voice ya nani?
Ya Hannahbenta na ya Nancy. I remember vividly hadi Nancy, listen to me.
You are very wrong. You are very wrong.
Skiza, no.
You are very wrong.
No, we are having a conversation.
In fact, let me tell you this.
It's not about kupinga ama kunini. Ukipinga, it's okay, but everyone knows that it's her.
Yes. And I'm telling you this.
But let me tell you something.
And I'm telling you this, you are very wrong to think that way.
Ona, it is okay, I'm wrong. It's fine, Samir. I'll just say yes, I'm wrong, just to please you. But in real sense, everyone knows it's true. But let me tell you something.
Okay. That's why you go wrong because you believe anything that anybody gives you.
Kiza, Ona, it's okay, Samir. It's okay. It's okay, I'm wrong. But let me tell you, Kiza,
Ni kama sasa nikuja ni venye nilisema nilinyonga na Daisy. There's people actually who believe that nilinyonga na Daisy.
but you provided the proof though. You came and played the recording of Nancy.
Which proof? Which proof? A picture of Daisy, or a picture of Daisy akiwa halfway naked, hiyo inaonyeshana tulinyonga na yeye.
Listen.
You must be so stupid to believe that.
No, that is not a picture of Daisy. I'm talking about Hannah and Nancy. And then I remember, wacha nikwambie Samir.
What proof? What proof? What proof do you have as Roach unasema tulinyonga na yeye?
Samir, umesema you feel like everyone is attacking you on this platform, and I'm responding on behalf of everyone everybody feels that are attacking you.
And I'm telling you, you must be very.
Roach, endelea na hiyo conversation. There's something I'm reading through. Endeleeni.
So, Samir, ukasema nini? Nancy, I remember hata vividly Nancy called you akakwambia, si uachane na hii maneno, mbona unanianika? What did you say?
Nancy akanicall. Let me say this.
That time she was down, she was low, begging you.
Let me say this.
But just because you have pride, ukasema ati, mbona yes?
If I start speaking about Nancy, wacha nikwambie, if I start speaking about Nancy, hata Roach, hata wewe, your platform cannot even hold us. We will need a bigger platform and a wider platform and a richer thinking to talk about it. Mimi nikianza kuongea juu ya Nancy, trust me, yani hata wewe ukikuja comment huko utaonekana.
No, mimi nakuambia tu for
I can
it is
But
tell you,
okay, it's okay.
Samir,
But it's not about that at the
I can tell you for sure. For
Samir, with you.
moment.
I can tell you for
Roach, let me just ask Samir a question. Bobby, kidogo tu Samir.
Yeah.
Samir, I want to ask you a very, very, just a quick question na uniambie. Sawa sawa. I believe you are, let me say probably you could be almost my age or maybe older than me or maybe like, or I'm older than you.
No, you are too old for me, my brother. Don't even try. You are very old.
Sawa sawa. But now my question is, of this kidogo tu, of this, there's Nancy, there's Sabrina, there's HannaBenta, then there's Paris, right?
You can ask me any question and I will answer it properly. There is more that you don't know. That's the problem.
Okay, now let's talk about these four women in particular.
There is more that you don't know.
Sawa sawa. But again, forget about the four.
Okay, what is the problem?
Let's talk about the three wenye wako.
What's your problem with the four?
Do you think, let me ask you a question.
What do I think?
Do you think these women are stupid?
They are not stupid at all. They are very learned women and they are very smart. That's why they chose.
And do you think, now good, now number two, Samir, and I'm asking you from a man's perspective.
Yes.
Do you think a lady that you haven't married legally can be very comfortable you fucking other ladies in her presence and still stay with you?
Which I don't, which I believe 100% in it. And the one thing I can tell you this, one thing I can tell you this, you have never experienced it, you will never experience it because you are not a man enough.
Don't you think there could be a mission?
In fact, for a man to accept for you to fuck another woman, you have to be a man and a half, like me. So you will never be me, you will never experience
Okay.
Hey,
that. So you will never know what
So according to you, you are the champion around here.
hey, hey.
As in, according to you, we are not men enough.
In fact, I'm the only man. I'm the only man in Kenya.
That's why we cannot do those kind of things.
There will never be another captain like me.
Berry Black anajiona steering,
I'm the only man and I will
Huyu jamaa atalilia chooni.
anajiona
Kama
always be.
steering,
kuna mtu atalilia chooni ni huyu jamaa. Let me tell you, kina Ana si wajinga.
anajiona steering,
Kuna chooni wewe na
Huyu,
imagine, like seriously.
mamako ndio mtalilia chooni.
time will tell.
Nonsense. Time will
Time will tell.
Nilisema Samir,
tell. Time will tell
Anafikiria ni
Ana si mjinga.
sisi
one
Time will tell.
nonsense.
Swale,
Nonsense.
ai,
ngoja, one second, Berry.
Nonsense.
Time will tell.
Samir, Samir,
Time will tell. Sasa hata huyu
Time will tell.
no, you're talking
mwenye ametoka kwa choo ametoka
Samir,
nonsense, Captain Samir.
kutukamua mataka anataka kuja kuniaddress.
umeuliza swali. Samir, ask for a question.
Nonsense.
Samir, one second. Umeuliza swali. I'm trying to be polite enough.
Oh, Bobby, ask me a question. I will give you your time to ask me a question. Ask me a question, my brother.
Thank you. Thank you, brother. So you asked a question na uliuliza watu wote, uliwauliza ni kwa nini hao watu wote mimi wananionea? Mimi nikiongea hakuna mtu ananisupport. Mimi nikiongea ni kama nakandamizwa.
No, I understand that. You don't even have to ask me that.
Alafu Rocha akasema hivi, Samir, Rocha akakwambia baadaye amekujibu vizuri.
Endelea.
It is
No, Rocha hakunijibu. Mwenye amenijibu ni huyu mjinga mwenzangu Berry. Nimemwelewa vizuri.
okay, thank you. Okay, that is fine. Alafu wakakwambia
Samir, koma, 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 koma.
Ni mjinga, wewe ni mjinga Berry.
Mimi ni swali nauliza tu kwa uzuri ndugu yangu.
You are very stupid in fact.
very one second, let me
As a man to ask that kind of stupid question is very low.
Okay, sawa sawa. Sawa sawa, the learned one. But all in all, time is a
drive some sense politely because I've just realized when you go slow to Samir, actually he understands your question and ata respond. Samir, hao watu wamekuambia hivi,
Yes.
wewe mwenyewe because of your character, because of the way you present your Yeah, I'm coming there.
Okay, which character? Describe my character. Describe my character so that the people can understand my character.
I'm coming there. Yeah, I'm coming there.
Describe it.
I'm coming there.
Okay.
The way you present yourself before all these people, that's why wanakuchukulia hivyo.
Okay.
One, wacha amekwambia you do your private stuff privately with all these women, then you bring it to these people and then unaanza kuwaongea.
Okay.
That is the main reason Why nobody wants
Roch ni yule mwenye alikuwa na date Peter Kioi ama ni mwingine? Ndio nijue.
See, Samir, you don't need to pull in other characters in this conversation.
No, I have to because if you are using characters, other
Please.
Samir, it's not about me.
characters on me, wacha
It's about you at the
Samir, Samir, Samir.
nikuulize, wacha nikwambie, wacha
moment.
The
It's not about
nikwambie. We
subject here is not
me.
are talking about me.
Roch and whoever may date.
Let me say this.
It's not about me, Samir.
Let me say let me
Let's be objective in
It's about you at
say this.
our
Let
the moment.
conversations.
me say this.
Here it's not about Roach, it's about you, Samir.
Let me say this. Okay.
Yes.
Don't deal with the defense.
Let me say this.
It is about you,
Let me say.
Don't pull the defense
Samir.
Okay,
card
Usichemshe hapa kabisa.
brother, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down, calm down.
by pulling in other characters. This is not right. This is not right.
Calm down.
Huwa anajiona steering nini?
Of course, it's not right when I'm speaking. It will always be right when anybody is speaking. But let me tell you this. The problem is this, my brother. You don't even have to explain it any longer. I've understood. The reason why people attack me is that I'm different and I'm unique in everything that I do.
You're lying to yourself.
The people cannot stand that. People are used to the norm.
You're lying to yourself.
Comedy pro, hii ni comedy. Comedy Pro Max.
People are used to the norms. People are used to the norms.
Dula karibu.
Mtu aliolewa akabaka na mbi, ametoka
Dula karibu. Samir, so you are unique.
Unajua, wacha niseme hivi, but then nilikuwa nachukia Samir, but ninaona I'm ending up kumpenda.
akabaka na saa mtoto. Sasa mimi, Wacha nikwambie, mimi the truth is this.
Nilikuwa nimemchukia sana, but then ningekupata ningekusikiza hapo ile mbaya sana because the people that I have in
People misunderstand me name, form and shape and whatever. But one thing I can tell you this, what I'm doing is not even extraordinary.
Kwa hivyo ni wivu wako nayo kwako Samir.
It's what your parents did. It's what your grandfathers did. They were dating multiple women. The reason wewe Berry unaweza ni attack huku ni kwa sababu mwenye una date sahii achui uko na side chick. Na hiyo side chick ya chui wewe na yeye ako na mwanaume mwingine. Mimi the reason why it's easy for you to judge me is kwa sababu kila kitu yenye nafanya iko open. I don't cheat. Mimi kila kitu yenye nafanya iko open. Hata nikiwa na side chick mwenye anadate anajua niko na side chick mahali, she's in control with it, anaweza kubali ni.
Samir, usituweke kwa hiyo gunia yenye uko.
Sasa hiyo ndio shida.
Some of us are not in that gunia tafadhali.
The problem na wewe, you are not used to the kind of me.
Samir,
You are not used to the kind of me. You are used to the cheating side of it. Wewe penye babako venye alikuwa na cheat mamako, ukaona you learn from it, ukachukua
but siuache kuwaleta hapo Samir.
You don't need Samir, Samir, Samir.
na wewe ukakuwa cheater.
As I told you, and you know, Samir, I'm left questioning your level of education.
Sasa the problem na mimi I'm different. Mimi I do things, mimi vitu zangu naoneshana live life.
By the way, Samir, okay, what's your level of education? I'm not concerned.
Mimi nikifanya umalaya nitaonyeshana.
I'm not concerned
It's easy for you to judge me, my friend.
because
Let me tell you. Now you are wishing bad for me, but I can tell you this. Time will tell, but it will tell you. It will never tell me. Because but mimi, time has already charged me. Ikisema sasa ni saa ngapi? Sasa ni saa 6:11. Time has already charged me. Because sifichi kitu. Mimi am Samir and I will be charged exactly the time I've done that.
that was to find my daughter with this kind of a man.
Wewe unakuja.
Naweza chapa mtoto viboko za matako akiwa uchi.
Wewe unakuja. Siku yenye utashikwa. Siku yenye utashikwa.
Naweza chapa mtoto akiwa uchi matako.
Siku yenye utashikwa.
Ai,
Well, anyway, you know, sometimes arguing with the fools like you, I feel so
this is too much. It's just too much.
Benny, good morning.
Samir, Samir,
misled, I feel so useless.
Hai, Dula, Dula ongea.
I will never fight with the likes of
Dula ongea, hata tumechoka. Dula zungumza.
Samir, what's your level of education?
Poa, niko na swali moja kwa Samir.
Go ahead.
Okay, before nimuulize swali, unajua kwenye hii maisha hata kama tunapata wapenzi wetu, we still need friends. Tusikae maisha yenye ambayo tunafanya tunakosanisha na watu wenye tulikuwa na mahusiano nao. Nikisema hivyo nasemaje? Before Samir apatane na Ana, Ana alikuwa na marafiki wazuri tena sana, na hatukatai Ana aliingia kwenye mapenzi na Samir and at some point ukiingia kwenye mapenzi wanga una cut off watu. Swali yangu inakuja hapa.
Which is normal. That's normal.
Yeah, swali yangu inakujia hapa. Mbona Samir wanga ana attack wale marafiki, wale watu walikuwa marafiki wake na Ana?
Takujibu ndio yako hapo.
Yeah,
That's a good question. Yeah.
ngoja.
Because like in this particular case, we are talking about, by the way, that's a good question, Dula, because we are looking at hata Samir kuattack, kufukuza nani, kufukuza Paris. The assumption was that Paris ametumia Peter Kioi pesa, which was not true. So Samir, umeulizwa na Dula swali, mbona unaattack all friends wa Anna? Why? That's the question from Dula. Samir.
wewe, Berry.
Yes.
Barisa amekuonyesha wapi eti ya kutumia Peter Kioi? Alikuonyesha wapi? Uliona wapi? How did you come to that conclusion?
No, up until now hujatupatia evidence that alituma.
How did you come to that conclusion? And I'm asking Dura, you are asking marafiki wa gani ambao nimeattack wenye walikuwa ni marafiki wa Hana, nimewataki aje na lini? Na nimewataki na nini? Akina nani?
Nimeataka kina nani? Dura.
Okay. Kuna mimi nitaongea based on the recordings. Maybe inaweza peana one or two reference. Kuna time ulisema there is a time, si ati sisi pia sisi wote tuliona. Nianze na Cheryl. Cheryl alikuwa rafiki ya Hannah Benta. Hata no matter what, watu wanakosana wanarudiana, tunajua urafiki wa wanawake vile unakuaga, lakini tuliona at some point ulikuja ukasema uwanga Cheryl ni mcheap, uwanga na lazolazo na wanaume, uwanga ananuka damu.
Niliongea hiyo wakati gani?
Unaona
Niliongea hiyo wakati gani? Niliongea hiyo wakati gani? Be honest.
ule wakati mlikuwa na tofauti zako na Hana, ile time alikuwa
Wakati gani? Say the time. Ilikuwa 20 what?
Ukiwa Dubai.
anapigana
Ah, Samir, stop it.
2020 what? Ongea. Mimi nilitoka kwa hiyo picha wakati niliongea hiyo mambo, tulikosana na Hana. I was not on the picture. She was dating RPO. Nikirudi kwa relationship nikapata. Mimi kwanza nikuambia sasa hivi yenye tunaongea, Cheryl is my friend, but she's not an apprentice friend.
Eh?
So nothing you can tell me about it. Wacha nikwambie. Mimi sikukosanisha Cheryl na Hanapenta, walikosania wakiwa hapo kwa RPO na uchinga yao yote yenye walikuwa wanafanya. I was not the person mwenye niliwakosanisha. So you are very wrong. And you can ask Cheryl if you want to. Mimi sikuwakosanisha. I was not there wakati wanakosana. Mimi nilirudi nikapata wamekosana, but mimi still ni rafiki ya Cheryl.
Okay,
Na ni rafiki, na shida na yeye.
sawa.
Hatuikosana.
Ya pili nilisikia recording ya Baba T. Okay, nilisikia, yes.
Let me say this. Wacha nikwambie, in fact, the fact that you have mentioned that, you must be so stupid to come and judge me. Papa T for the last 2 months.
No, listen, you can't judge my intellectual.
Wacha nikwambie, for the last 2 months Papa T amekuwa akimake, kama uangalie content ya Papa T, he has been making fun of me and Hanapenta kwa hizo captions zake, anaandika ma caption left, right and center. We ignored it. I told my baby, like, don't even talk about it, don't even get to it, ignore him, he doesn't deserve this kind of attention. Tukamwacha. Siku moja tu nikiwa nimelewa, bibi wangu mtu alikuwa anamtext huko live akasema sijui, oh, Papa T, akasema I don't know Papa T, nikasema Papa T ni mgani huyo, ni mkufi hivyo tu. Eti hiyo sasa is something that I did. Nilikuwa nimelewa tu nikamention hivyo, na yeye ameshinda akiweka captions. Wakati alikuwa anaweka hizo caption, mbona hamkumwataki mwambie mbona unataki rafiki yako, mbona unataki Anapenta? Why did you not go there to advocate for Anapenta? Sasa wakati mimi nimeongea tu hiyo siku ndio mnaona mimi ni mbaya. Yeye akiweka hizo ma caption, mnaweza angalia hizo comments, mnaweza angalia they are directly directed to us. He's clear as day and night.
Nani Samir, sija si eti mimi, ngoja, get it clear from me, si eti na kujudge.
Unajua wewe umekuja hapo ukisema mimi am attacking his friends.
It's
Mimi there is no any friend. In fact, let me tell you this.
hapana, hujanielewa.
The people that I
Unajua nikipanda nilikuambia niko na maswali. It doesn't mean that I'm pick, na kupaint the negative character.
Ni sawa, ni sawa. I respect that. In fact, I don't want to overreact to it.
Unaelewa? Alafu upasi kuniambia ngoja ni kucorrect mali.
So I'll give you chance to.
Upasi kuniambia I'm so stupid because hujui my level of intelligence.
No, sorry, sorry. If I said that, I'm very sorry.
Yeah, thank you.
I'm not offended. I'm so sorry.
Haya, twende kwa ingine. Ni kama juzi nimepatana na recording pia you are touching on Trisha Hali
Lini hiyo recording ilikuwa ya lini?
hivi majuzi tu, maybe nikizicombine na niwapate kwenye live nitawaletea.
Ongelea, wacha nikwambie. Wacha nikwambie. Since Trisha alianza kudate na Goods, same muongelea, and I will never talk about her. I know nothing about Trisha. I don't want to talk about her. I have nothing against her. All I can wish for her is the best. The same way I wish Cindy the best, the same way I wish Trisha the best. So if whatever you had or did not hear, either from September 2024 wakati hiyo time nilikuwa na deal na watu, hiyo ndio time niliongelea kina Mary Musyoka, kina Sheri.
Okay, Hana wants to come up. Huh? Sijui nani nita drop. Hana wants to come up.
Wacha nishuke, wacha nishuke,
Okay, sawa Sale.
All those people are my friends.
wacha nishukie.
Sawa Sale. Okay, sawa. Hana anakuja up. So wacha tuone. Hana request, okay, sawa sawa.
Msinivamie jamani, niko kuuliza.
Yeah, good. Sawa sawa. But hakuna kuvamia mtu. No mob lynching, okay? No mob lynching.
Mimi hata sivamii, tunauliza babe, si ushuke tu hii live. Tutashinda live hadi saa ngapi?
Babe,
Tutashinda kuexplain vitu za last year hadi saa ngapi?
babe, let me tell you this. Let
This is more than enough, babe. It's enough.
Let me say this in a very nice way.
But Samir needs to explain himself. You know, he's the man of the house.
Let me say this.
Why?
You know, he's a
Let me say
Yeah, he needs
man.
Tunashinda tukiexplain kutoka saa ngapi?
He's the man of the house.
Hannah, Samir needs to put
Samir, he
let me
his house in
needs to
say this in a nice
order.
make things straight.
way. No, no, no.
That's why he's here.
He's the man of the
Lodge, Roach and Paris.
Why?
house.
Please keep quiet.
Men never run away from fights.
Please no, keep quiet, guys.
Because you brought it to us.
Keep quiet.
You didn't do it in private.
Hannah, Hannah,
So it's okay. Just let your man fight.
babe, you and you don't want me to
Fight, brother, fight.
Unajua kwa sababu hii TikTok will take one side, Samir, and
disrespect you today. I told you to
Yeah.
start accusing
drop,
So wacha Samir
you when you say that.
drop and go.
apigane to the end. Samir, pigana ndugu yangu.
Wacha nikwambie mimi kama kitu yenye inanikasirisha ni mwanamke kukuja kunidisrespect. I told you to drop, drop.
Na Samir, this platform is neutral. Ama nini, Samir?
No,
We are
Drop,
sawa, Samir.
neutral here.
drop. If you want to come here and argue with me, then don't usikasirike nikiongea vibaya juu yako. I'm telling you, Hannah.
Haina shida, Samir.
Okay, sawa.
No, Samir, Samir, let it go, let it go, let it go.
Wacha kaa hapo. Wacha kaa hapo.
We, hiyo ndio yangu.
What I told you to drop and you are disrespecting me coming up here trying to
Hannahabenta utacharazwa, kwenda ulale.
Bobby, nyamaza.
compete with me. We are not competing. Me and you, we are not competing, Hannah. I told you to drop and respect me. Simple.
That's it. That's Mkisii talking now.
Mimi siwezi kuambia twice. Siwezi kuambia twice.
That's it.
I will never tell you twice.
Take your ass to bed.
If you want to come here and compete with me, then let's do it. I am not going to compete with you. I told you to drop and listen, and I will take care of you.
That's it.
And you are coming up here all the time, and I have to tell you twice. I'm not going to, let me tell you, I love you so much, baby girl, but if you're going to disrespect me and come up here all over and over, then I will disrespect you the way you want me to disrespect you.
Very drop that girl.
And I have no apologies, and I will never apologize.
I back you up. I back you up.
Wheels are rolling.
Mimi siwezi apologize, siwezi apologize.
We Bobby, tulia.
If you want me to disrespect you, I will disrespect you.
Tables have turned.
Nonsense. Mimi ni yule mwenye sinanga hiyo. Mimi, if you come here, you are trying to prove something, then I will prove you otherwise. I have told you several times, keep down, stay down.
Guys, you can confirm that something is wrong.
Go. I'm handling this and you are here coming to disrespect me.
Samir, ngoja nikwambie kitu, ngoja nikwambie kitu.
Muulizie ndio, muulizie. Whatever she wants to say, let her say. Yenye sisi ongea.
Samir,
Muulizie ndio. Sitaki mimi ujinga by the way. Sipendangi ujinga mimi. Mimi ni yule mtu mwenye sipendangi ujinga. Ndio muulizie. Msiniulizie. Muulizie si amepanda huko, muulizie. Chenye anataka kuongea. Mimi sipendangi ujinga. I don't give a fuck. If you want me to disrespect you, disrespect No, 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 no.
Something is terribly wrong here.
Let me just say this. Mimi kitu yenye sipendangi, I don't care how much I love you. If you try to disrespect me, I will cross you like I never know you. Hannah, if you come on this live, nimekuambia ushuke, usikii, you are coming up here, then answer the question on my behalf. Wewe ndio mwanaume wa hii familia. Nonsense. I don't care. I don't care if I love you as much as I love you. If you are going to come here and disrespect me, then you can do whatever you want to do. I don't give a fuck. Mimi I don't give a fuck.
I like that.
Ndio muulizie maswali. Si muulizie maswali yako hapo. I was here talking on her behalf.
And I think the best thing, Anna, the best thing is you just need to drop minute.
Wacha ongee, wacha ongee. I was here defending and answering question on her behalf.
Wacha, no, Samir, wacha isi escalate that much. No, let it not escalate this much.
She can speak on herself.
Sawa sawa.
Nonsense. Mimi sipendi
Anna, let it go. Wacha mwanaume apigane vita vyake.
Nini, Samir?
Hannah cares about you. That's why amekuja kukwambia udrop. It's not in a
Yeah. But
No, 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 no.
bad way.
it's okay. Take it easy, Samir.
I've told her. I've told her. As a woman, you should respect your man.
He was just trying to come in as the woman of the house.
If your man tells you that you should stay down, you stay down. Nonsense. You should come here. You are here fighting against me. For what? I've told you stay down. Stay down. If you can't stay down, that's go fuck yourself. Nonsense.
Samir, I don't think she was fighting you.
You can never come here.
She was actually fighting with you.
I'm not. Maybe I'm not here. I will never.
She was fighting with
He's not.
Let me tell you this.
you. Are on the same side.
Maybe I'm born different and I don't give a fuck about anything.
Unaona?
I'm born different.
Berry, Berry,
You don't cross my line. If I tell you something, you should
Yes.
I tend to believe that when
respect me as a man, and you can go fuck yourself. Nonsense. I don't tolerate that kind of nonsense.
Dula, something is wrong here.
I will never tolerate that kind of nonsense.
mimi I tend to believe that unajua amepanda Ana amepanda kama as a concert girlfriend, unaona?
You can judge me if you want to judge me, but never, never me. I'm not that kind of man. I tell you to stay down, you stay down.
Hiyo ni ubaya wote
If you can't stay down, that's your...
Wacha kutetea.
Okay, sawa Samir, sawa Samir, sawa Samir.
Samir talk.
Kisha tosha, tosha, tosha. Dula, you are saying something here. Dula, you are cross-examining nani, Samir. Now go ahead.
hapa ni kubaya wadau. Nikuulize Samir,
Vitu zina turn very fast.
Mimi wacha nikwambie, I'm black and white and I don't care and don't fear anybody.
nikuulize.
If you are my woman, I tell you, stay down, I got this. Go. I will deal with this. And then you are here disrespecting me, you are appearing and appearing like, who the fuck do you think you are? Who is the man of this house? Mimi sichalelewa hivyo. One thing that I hate, ndio maana watu it's easy for people to touch me. Kwa sababu mimi natokanga from 0 to 100 in 0 seconds. Ndio maana people, it's easy for people to judge me. Kwa sababu mimi nakasirikanga, mimi natokanga from 0 to 100 in 0 seconds. Kwa sababu sipendangi ujinga na sipendangi madharau kutoka anybody. Never. I will never. Hata kama ni
We,
We've got tempers, but this is on another level. I think,
my face. I
hapa kuna
Roach.
will never allow any kind of disrespect from anybody.
matatizo makubwa sana hapa. We,
We have to have some kind of We have to have some kind of respect.
Ukiendelea hivi mtaona video zingine zikikuja in the next 2 hours.
We have to have sense of common sense.
He thinks is funny, guy.
You can't just keep jumping on my life and disrupting me and have to beg you go down, do this. That kind of nonsense I can never do. Nonsense.
Tell them, Samir, tell them.
Mimi siko hivyo.
Bobby sasa kwa upande ingine.
Siko hivyo and I will never be that. You can touch me all you want.
Roach.
You can touch me all you want.
Hey.
I would never be that
We,
Samir, calm down.
kind.
Roach, hapa
Calm down, Samir.
Mimi, I would never
Guys, Samir, let it go. Let it go.
kuna matatizo.
be that kind of a man.
Wachana nayo.
We.
I was born different, man. And the one thing I know is this. If a woman doesn't respect you or listen to you, you need to run.
Humiliation.
You need to run away from that woman. No.
Hey.
That nonsense I can never tolerate. I have never tolerated.
I know you, bro, nobody can talk over you.
Even if I was the kind of a man mwenye anatolerate, ningekuwa na
Tell them.
Bobby, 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 I'll tell you, Bobby, wacha nikwambie kitu. Bobby, I opted to let that roll intentionally.
Yeah.
This is kind of nonsense.
I would have done something about it.
Thank you.
But
Thank you.
You keep down and you're coming up and up and up and up.
I'm trying to prove that something is wrong somewhere and time will tell.
Beri, niko na swali moja, niko na swali
Thank you.
Yes, Dula, go ahead.
moja huwa inanisumbua sana kwa Captain Samir.
Kwanza uliza Samir, is he done before Dula to continue?
Oh,
Ana, tap tap the screen, Ana, tap tap the screen.
Samir umemaliza?
Samir, are you done?
I'm done.
Okay, good. Dula.
Okay, nikuulize, mimi naonanga kwako ni rahisi sana kuwa na wanawake wengi na hiyo like hata mfanyikazi tuseme for example, mnaweza kuwa mko kwa nyumba, mnaweza kuwa mko kwa nyumba na Hannabenta, alafu mfanyikazi yuingie yuafanya usafi usafi huko, alafu ukisikia mrija yenyewe yamtaka waenda naye wauliza baby nipite na huyu.
No, it doesn't work like that. You are very stupid to think like that. I'm sorry to call you stupid, but it's stupid thinking.
No, the fact that huwezi elewa mayuma, wewe ndo uelewi mayuma.
It doesn't work like that. Wacha nikwambie bro. Let me tell you this, bro.
Nikisema mfanyikazi
Let
Elewa
sisemi
me say this.
swali kwanza. Samira
Let me say
wewe ndo uelewi mayuma.
amekuuliza swali zuri, elewa.
wewe kama ni
Samir, Samir kidogo tu, Samir kidogo, tumpe tu wakati kisha utamjibu.
ni ukweli, I understand the question, but that question is very insulting.
Mpe tu wakati kisha utamjibu.
Kama unaweza amsha koro yako kwa mfanyikazi
Oh, okay. Just give us time to fathom because we are all here tunajaribu pia ku
Sasa unaona wewe ndo unielewi. Sijamaanisha mfanyikazi yule mfanyikazi.
let Dula land.
You can read in between my lines, Samir bwana. Kunywa Fanta kwanza, baridi kwanza, cheki.
Okay. Nakunywa.
Yeah.
Yeah, Samir tulia. Haya, Dula endelea.
Okay, the same way wewe uwanga una entertain wanawake around you.
Wacha nikunywe Fanta. Yeah.
Would you like Hannabenta to entertain the kind of men around you ama?
Again, I have to repeat, that's a very stupid question because it doesn't work like that. There's one person who's fucking another and there's one person who's getting fucked. So you are very stupid to ask that question because you are truly not an African man.
Samir, we don't need to insult, you don't need to insult Dula while
Mimi I'm not stupid. Ni
An African man can
responding.
Mimi Roch
swali tu out of concern.
An African man can understand this.
nachoka, Roch nachoka.
Even in our constitution, it allows a man to marry more than one wife, not a wife to marry more than two men. So you are very wrong in your thinking.
But Samir is polyandry, but polyandry is also something which is practical.
Well, it is in the Western country, and it's not even in the constitution in that Western country. It's prohibited. It's not allowed anywhere. Well, tell me which country allows that kind of nonsense. Never. There's no country. Some people who make up that kind of nonsense.
Guys, where are we?
They have fetish. They have dirty fetish that they need to be condemned, and they need to be. But those are the kinds of people who fuck animals.
Beri tuko hapo kwa Hannabenta.
Nikwambie, if a man is actually thinking of fucking household, mtu mwenye anamfanyia kazi, mfanyikazi wa nyumba, eti unamuona ameinama unanyusha diki kama dura, then you must so rotten in your core that you don't understand yourself.
Sasa Captain Samir, ngoja nikwambie kitu. Sasa ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you this. Let me tell you this. Polygamy is not a game of fucking. This is not a game of fucking that oh, you get a woman so that you fuck.
Okay, let me correct you. Ngoja nikucorrect basi.
Let me tell you this, Dura. Let me educate you.
Unajua wewe
Let me educate you, Dura. Polygamy, whatever I'm doing is not about fucking a woman and getting over that woman. That's not what I'm.
lakini you are getting unaipata out of context.
Yes, I get to fuck them. I get to fuck them.
Sijamaanisha mfanyikazi mfanyikazi. Wewe mwenyewe ndo you are not reading in between the lines.
But that's not the goal. Let me tell you this. You are very disrespectful in your talking. In fact, you have never been allowed to even ask that stupid question because that question is demeaning, is very relevant, it has no direction.
You are not understanding my level of humor.
You are so delusional in your mind. Let me tell you this. What I do,
Ah, yule achana naye.
What is the meaning of the word delusional?
polygamy is not about polygamy.
Kwa delusional ndo kumaanisha nini?
Polygamy is not about fucking. It's not about you get a woman so that you fuck them. It's not about you thinking with your dick. Before you think about your dick and how much you can fuck, you should think about the responsibility that comes with the polygamy. Polygamy is not about how many women you can fuck.
In fact, if you're thinking about polygamy, you should think about the responsibility.
Captain Samir, you are getting it out of context.
Responsibility.
I was talking about your character.
Let me explain. I'm talking. Who is going to protect me in this life?
Mimi nimebase my argument out of character.
Terry, can I answer this question?
Wewe mwenyewe hujaelewa.
Can I answer this guy before and interrupt the left, right, and center? Can I answer? Can I finish talking? Can I finish talking? Because right now I can't.
Okay, okay. See, Samir, Dula was asking a question.
Niongee nimalize.
Dula, are you done with your question? So now Samir can respond.
Unajua, okay, sikiza, sikiza.
Alimaliza kitambo, sasa hii anajibu chenye naongea.
Beri, unajua yeye mwenyewe aelewi, unaona?
Yes.
Sasa mimi unajua my argument on that my argument on that sentiment, it was a matter of character, unaona?
Okay, explain. Okay, expound further. Yes. Yes.
Character makes a man, unaona?
Yes.
Lakini yeye mwenyewe anaijibu in terms of sexual, yani hiyo kulalana. I was not onto that bwana.
Yes.
You should be able to read in between my lines.
Ask your question, bro. Ask your
I was just using, nilikuwa natumia humor kumwelezea, lakini yeye ameelewa tu ile kawaida kawaida, ile ya juu juu, unaona?
Yes. Yeah. Yeah.
Uliza swali yako, man.
Absolutely.
Uliza swali yako.
But Samir, if you remember, me mwenyewe earlier on when you were talking about Paris, I mentioned that it wasn't just you gaining from her; it was two.
This is not about you, Barry. Barry, let Dula ask a question.
Yeah, yeah. So Dula, be very, very, be very, very straightforward with him.
Stop explaining yourself. Direct, be direct and ask the question.
It's not about your mambo ya just sexual intercourse and everything, right?
Ask your question.
Yeah.
Ask your question, I will answer it.
Okay, let me rephrase it. Sasa hivi ile karakta tumekujua nayo hapa sasa kwenye mtandao, unajua vile vile huko kwenye mtandao, I'm pretty sure that ndivyo huko sasa kwenye real life.
That's your assumption.
That is you, si ndio?
That's assumption. You can go with that. Okay? Your assumption.
It's not assumption. So umesema that is mimi umesema hivyo, umesema wewe ni Samir na uko hivyo hivyo.
Ah, Dula, protect it. Barry, you have to protect me on this. Hizo ni thoughts
No, you are being protected. Just let
Okay.
zake.
Dula
Okay.
Berry,
finish.
it's okay.
That's your assumption. You have to clarify that that's your thought.
Let me pen off. Ni sawa, let me pen off.
Because my parents, my friends, my wife doesn't think me like you think about me.
It's okay. Let me acha tu slide basi. Ni sawa. No.
So you have to be very specific. Say that the way I think about you right now. Don't say that the way people. Why are you generalizing things? Be specific, direct.
See, I think, see, Samir, I think Dula is trying to drive a point that the
Dula, achana naye huyu Dula.
Go ahead, Dura.
societal
Dura, go ahead.
Dula,
perception towards you.
Go ahead, but don't generalize.
achana naye bro, haelewi atakusemesha bure huyu. Just leave him.
Endelea. Endelea, Dura.
Unaona, Dula asema simple, the way the society perceives you right
Wait, Samir, tafadhali, Samir, take that question.
Dura, endelea.
now.
Dura, endelea. Dura, endelea.
Listen and digest it before you answer.
Yeah.
This guy has a very
And
Yeah, sasa yeye
genuine question.
I don't like any
anajibu like tena
Please.
generalization.
Yeah, Samir,
Generalization.
Yeah,
ukipatia Dula just umpatie tu just a key here, utaelewa exactly what anasema the society imekubeba
you will understand.
Berry, wacha
aje
Yeah.
Let me say this.
because na umesema over and over again.
Dura is not an elected member of the society in any society, as far as I know.
ina shida.
He doesn't speak for anybody. Dura is speaking on his behalf. So you tell me to listen about Dura about the society. Lazima Dura akuwe either women rep, ama akuwe counselor, ama akuwe nini ndio a communicate on behalf of
Samir, mimi siku
We
Dura is a nobody, so Dura needs to speak on his behalf.
listen, skiza Roach, I'm not here to be disrespected by Samir.
Speak on your
Sawa?
no, Samir, this is Samir.
behalf, bro.
Hapo
No, I'm being direct.
I don't know.
kwa woman rep
I'm not here to be disrespected.
Dula, wewe pia mdisrespect Dula.
Samir, usidisrespect Dula jamani.
Kwani Dula,
No, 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 Roj,
usiende
Samir, you need
Roj.
hapo
Dula kwani
to
kwa
unashindwa
You guys are
usiati wewe ni mwana, usijisikie ati wewe ni mwanaume zaidi
amekudisrespect pia Dula.
Roj, Roj, Roj.
kuliko wanaume wengine, sawa?
Roach and the rest, you guys are not understanding.
Respect Dula pia huyo.
Usijisikie wewe ni mwanaume sana kuliko
Don't allow anybody to
Amekuuliza swali but it doesn't mean that
wanaume wengine.
and I won't disrespect.
Tuliza tu, is a
umujibu na derogatory.
Samir, be respectful in your, in the way you are.
body, just run your race.
Speak on your behalf. Why are you speaking on behalf of a community?
Yeah, he should be respect. Ai, huyu jamaa
Nobody
You see now, this is
hata sijui akoje.
to speak on their behalf.
Samir.
Seriously.
Speak on your behalf.
This is the reason why these people are not standing with you.
Speak on your behalf.
Samir, this is the reason why these people are not standing with you, because you don't give them time.
Speak on your behalf. You are standing with me, Bobby. Don't worry about the rest.
Allow them to talk.
Don't worry about the rest. As long as you stand with me, you are okay.
Just chill. No, umesema hapa, umeuliza Roach earlier, ni kwa nini hawa watu hakuna mtu mwenye anakusupport hata mmoja.
But he needs to speak on his behalf. Mimi niligundua hivyo nilipata kitambo, niligundua because I'm very special and I offer things that nobody can offer.
Samir, calm down. Listen to the question. Kama hujaelewa uliza tena, huyu jamaa arudie, uelewe.
Wacha nikwambie. At the same time, respect free, speak on your behalf.
When this Dula ask a question, Samir listen.
Unless you are an elected official, unless you are an elected official,
Samir tegerera, tegerera. When this guy is asking a
Samir, Dula hajakutusi, amekuuliza
you
question,
swali.
are a,
anauliza for these 2,000 people.
who told us?
He's not asking for himself, Samir.
Who elected her? Who told us what on behalf of 2,000 people?
Samir, Dula hajaku disrespect in any way.
Yeah.
Kia
Let me tell you
From the way he's
Berry,
something, guys.
talking, there's no disrespect whatsoever.
akiongea
No, Samir.
Exactly, that's what I'm saying.
He has been doing that back and forth, guys, kudisrespect watu hapa.
sikiza, ngoja Berry mimi please, akinitusi ni
Umenielewa?
Wacha niulize very, very, very.
sawa, haina issue, lakini akiongea hebu awache kuweka hiyo Hiyo pronoun ya woman rep,
At the same time. Wacha nikwambie.
Yeah.
hiyo that kind of.
Dula needs to ask questions that belong to him.
Yes.
He should never ask me a general question that the whole people think or whatever he thinks in his head. Ask me what you think as Dura. What do you think about me? Ask me that. Not ask me on behalf of other people.
Samir, I think you need to hire a lawyer. You go to sleep. Your lawyer to continue.
Me, I'm my own lawyer.
Umechoka.
In fact, let me tell you, if you look at my bio, I went to school for criminal justice and law enforcement. So I'm very educated when it comes to interrogation.
Amekunywa maji kweli huyu Samira, amekunywa maji kweli huyu.
Nimekunywa maji mingi kwanza sasa hivi ukiona niko hapa nina tolerate this kind of nonsense. I'm very drunk. Mimi sasa hivi hata sijielewi. But hata what I did.
Oh my goodness.
You know, wewe mwenyewe ni nonsense. Like seriously, Samir, you know that wewe mwenyewe ni nonsense.
Tuendelee na Dura, tuendelee na swali ya Dura. Tusiharibu swali ya Dura. Dura ulisia swali.
No. Dula akuulizi tena maswali because you are yani wewe hauna heshima.
Samir is the president of polygamy.
Like seriously, no one is going to ask you any question.
Heshima gani? Heshima gani?
Umenielewa?
Oh, unataka mimi ninyamaze kama wewe Susu?
Uko na umama mwingi.
No, Samir, you admit
Wewe wacha nikwambie, wewe uko kwa
Hiyo maswali yote yenye
that as human beings,
kama wewe uko na
hana mbele wala nyuma.
Swale, kidogo tu.
umama mwingi, like seriously.
Samir, as human beings, at times
I will never be like
Unajidisrespect hapa, unajiona wewe ni
tunateleza.
I
steering kabisa.
Ushaona?
Like seriously, Samir, you are not a steering, my friend.
will never be like you, Papi. Never. I will never be like you.
You are just son of a bitch.
Mimi, I'm Samir, I will always be Captain Samir.
Umenielewa?
I will never.
You are good for nothing.
Ona, tulieni.
Mdomo mwingi tu papa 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 yap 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 nini?
Exactly. That's Captain Samir.
You think it's funny. It's not funny.
Rod, taking control, ambia Dura ulize swali yake.
This is take control of what?
Mimi
Wewe ukidisrespect watu hapa, mbona umwambie Rocha take control?
Haya, Swale tulia. Swale, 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 Swale tulia, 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 tulia. Haya, Berry, uliza sasa.
Mjinga tu.
Samir, unaona, let me make this clear. Samir, it's up to you whether to respond to a question ama pass.
Yeah.
Si lazima ujibu, but you don't have to be disrespectful.
nataka kujibu ya Dura.
Sawa?
Nataka Dura ulizie maswali yake.
But usianze kutusi Dula tafadhali. Wewe jibu ama usijibu, it's up to you.
Sijamtusi. You guys are misunderstanding me.
Yeah.
Yeah, Samir, and on that note, Samir, we are human beings.
I respect Dura. I respect Dura a lot.
Sisi ni wanadamu, ushaona? There are times that huwa twateleza kimaneno, but labda hatuoni.
Sitaki kumtusi mtu yeyote. Exactly. Sasa nikiteresa pia mimi mnielewe hivyo hivyo.
So fact that unaweza kama utakwambie
Mnielewa hawa binadamu, mnielewe pia mimi ni mwanadamu nikiteresa.
mi nakuelewa kabisa, and that's why if you've noticed, mi nakuelewa kabisa.
Nirekebishe basi kama binadamu wenzenu, msinichukie, msianze kunichurch, nirekebishe.
Mi nakuelewa tena sana Samir, and that's why unaona I'm giving you all the time and you know everything because nakuelewa kama mwanadamu.
Asante, nashukuru ndugu zangu, asante. Asante, nashukuru sana
And by the way, Samir, pia mi na tempers kama wewe, lakini zako tena zimenizidi kidogo, ushaona.
asante. Ni Mkisii, ni Mkisii, but hope ameelewa, hope ameelewa.
Now tukuje hapa hivi kwenye nilikuwa sema kitu, we are human beings, okay?
Huko huko chini.
Mtu kama Dula probably ame make an observation as an individual, lakini unapata the same observation,
Sasa shida yake ana generalize hiyo observation yake, anataka kuiongea is as if like people say that so they become speak.
yeah, which is okay sometimes, it's the way people project.
Wacha aseme mimi as Dula I've observed Samir, you have this kind of character, you do this and this. Lakini asiongelee as general kwa sababu ndio namuulizia ametumwa na akina nani? Na
It's okay, ni sawa. So Samir alikuwa na, I mean, Dula alikuwa ajiongelea kivyake, si kila mtu, observation yake.
okay. Okay, sasa I keep it that way.
So ungerespond to in a kind way, unaona?
So mimi I was not out of order nikimcall nikisema you are generalizing this thing because I'm so smart, that's why nilishika hiyo ni amkushika. So protect me as the prosecutor on this case that mimi nilishika those generous things. So protect me. Tuendelee. Dura.
Sawa sawa.
We are protecting you, don't worry, you are safe here.
Bobby, you're protected, but just don't disrespect anyone, especially with verbal disrespect.
I feel protected. I actually feel very protected. Go ahead, Dura.
Don't. Yeah, sawa. Sasa twende Bobby. Bobby, ulikuwa na swali kwa mwanakijiji ulisema mnatoka same village.
Ni Dura, ni Dura, ni Dura, mmeruka Dura. Dura ndiye alikuwa na swali.
Mimi sina swali kwa Samir. Samir, you need to understand, take your time, understand the questions before you answer. Tafadhali. Yo kufungua mdomo unafungua fungua fungua tu hivi ndio inakuweka kwa shida bro.
Sawa.
For real, for real. Just take your time.
I've seen people are requesting down here, but only if you have a valid
We are trying to be humble.
That's your advice.
question to Samir, then
Thank you.
No, mi sina.
unaweza type hapa chini. Yeah, naona watu wako guest list, watu wako guest wameitisha.
Nimeshukuru amenipea advice lakini sijachukua hiyo advice yake is a very No,
No, I can drop actually for them. I can drop
No,
No, don't drop, stay
don't
there's a space. No, there's a space.
there, Bobby.
Don't drop.
Bravo, bravo, bravo.
There's a space. Don't drop.
We like you there.
Okay.
Wacha mimi nichukue, wacha tu mimi nichukue.
Dura ulisia maswali.
Kuna space hapo chini. Don't drop.
I think Dula hana maswali tena.
Dura ulisia Dura. Amechoka.
Mimi nimeinject enough.
Dula amemaliza.
Ataongeaje ukimwambia ati yeye ni mama surely?
Dula amechoka.
Mwambie ni mama, anasema Na wewe Rocky unachochea. You should not chochea link this mambo. Wewe unachochea. Mimi sijasema
No, Samir, ni ukweli umemuita women rep. Umemuita women rep. That was wrong. You need to call, you need
Yeye ndiye amekuja
Take back your words.
to recall that statement.
Amekuja akiongea kama women rep. Nikashindwa.
No, that was wrong. That was below the belt.
Let me tell
I
You don't
you guys something.
don't know.
Dula is our
Na bado nikwambie, unajua you keep saying this is so wrong because hiyo ndio Kiswahili Kisungu peke yake ufunzwa kwa shule. This is so wrong.
Nani huyo?
Lakini ukweli ni ile mimi huyu mzee amekuja akiongea kama is a women rep.
Who? Who? Samir. Samir.
Nikashindwa nani walimuelect lini.
Samir, unajua Samir, watu wakifika sasa ni kizungu, I don't think unaweza ka anywhere mahali watu wanaongea kizungu.
Nani Berry, let me respond to that Unajua
Anyway, try me.
Hauwezi.
Try me, just try me. Try me, let's see.
Samir, mahali watu wanaongea
Let's see,
Berry,
kizungu huwezi.
bring it on, my brother.
ni mimi nimemwelezea yeye mwenyewe ndo hajanielewa. Maybe hizo maybe nimetumia misemo kuleta ile yeah, yeye mwenyewe angeweza
He cannot fathom most of, the way una
No.
kudifferentiate, lakini it's okay.
Dula, you don't need to be humble to Samir. Samir unastahili kumgonga jaraza, yeye ndiye atakujibu.
Darasa alafu ona atapata nini?
He will never respond to you kama
The reason
Dura is a very smart guy. But let me say this.
haujaenda rough. You have to be rough for him to respond.
The reason why I want to hear swali ya Dura is because I believe Dura is a very smart guy. Shida nilikuwa na Dura ni alikuwa na general right.
Thank you.
Dura ask you a question because I feel like your question has something on it. Just ask your question, brother. Nilikutusi sio nikaongea mimi. I respect you a lot. You are a very smart. The questions that you have asked on this platform, they are very smart. Just ask them on your behalf. Ask shida yako bana. Ulize swali yako. Usimchukie, mimi sina shida na wewe. I respect you. You are a very smart guy.
Alafu Samir, kuna box moja.
Ask your question, brother.
Do you want us to up ana?
Hmm?
Namtaka hapo juu.
No, Hannah is not here.
No, she can.
Anna is not here. She's not here. I'm seeing a lot of people on guest lists, okay?
Okay.
If there's anyone who wants to, like anyone with a valid question, a valid concern, then that's okay.
Usipandisha wapandisha watu unajua.
Yeah.
Haya, Dula, nani amekualau umuulize swali sasa? Muulize na usijam.
Now, Dula, sasa go ahead. Now, Samir amekubali. You can go ahead.
Nani Berry, once disrespected, it will always pardon itself. So I don't need to
It's fine.
Yeah, I think it's okay.
yeah, let me just
I understand you. I understand you well. I understand you well.
Yeah, Dula ni mtu anajiheshimu.
I understand you well. I understand you well. Well, that was a very, very valid question. Had it been posed to me, then I trust me, I would have responded in a respectful manner. It's unfortunate that that has happened, and please, on behalf of Samir, sorry for the disrespect.
We are very sorry for you. Hopefully you'll get a chance to ask another question on another platform, Dura. We respect you a lot.
Man, Dula uko mpole. You don't need to be that way.
In fact, we look up to you.
Huyu jamaa unamgonga.
Dula huana issues.
Up to you, Dura.
Bobby, when kama mimi nimenyamaza, it doesn't mean, haimaanishi ati Captain Samir ananiweza.
In fact, I've helped a lot of people are called Dura. Dura. Hmm?
Unajua kila mtu ako na thinking capacity yake, unaona? There is the way that I think na vile pia and
Hata mi naona vizuri venye nimeona Dura is a very smart guy, but you need.
we have deep, since we have different capabilities, we differently integrate the sentiments, unaona, and that way becomes the problem.
Unasikia vile anakuma na akipuliza. Anakuma.
No. Dura is a very smart guy. In fact, I respect that he has been honest. He wrote his pole, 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 apologies, apologies.
Mi nakwambia ukweli, anakuma na akikupulizia, but kama umeaccept ni sawa.
I agree with him. You should have never asked that kind of question because it was disrespecting to start with. And I'm very happy that he has realized that the question he was asking was disrespectful and it was a question that was dehumanizing me and trying to make him feel good at the same time.
See, Samir, disrespectful is the correct term, not
So my brother Barry,
Yeah.
disrespective.
wacha nikwambie.
Disrespectful is the correct term,
Okay, Barry, as my learned friend who has gone to the college and everything, give other people a chance to ask me questions.
not disrespective. Yes, go ahead.
I'm here. They keep talking. Let hata akina Peter Kioi waniulizie maswali sasa ni wachibu. No.
Dula, thank you so much. Somebody else will echo your question and Samir will answer.
I will definitely
Yeah, thank you so much for hosting me. Roch, naweza kaa hapa kwenye comments nikutapie tapie, sawa?
hapo tu, hapo tu.
Haina shida Dula, thank you.
Kila mtu afollow Dura. He's a very humble guy. We need some loving and caring and massaging.
Berry.
Roch, huku ni wapi leo?
You know, vile tumeanza na Samir
I wonder nimejikuta wapi.
Wacha nikwambie, mimi venye
amejicontradict kweli kweli.
I don't even know how I'm up here.
nimetuona na Roch hivi, kila siku tuko kwa Roch.
But this is
By the way, wacha nikwambie hivi, sidanganyi. Kesho niko kwa Roch, Sunday nitakuwa kwa Roch. Hapa ni home sasa.
But Samir si behave by the way.
Hapa ni home, siwezi toka kwa mimi, siwezi toka hapa.
Samir, I still think in all this, you need to do a thorough soul search.
There is a good touch. Hata kama unanichukia, hata kama unanichukia, at the same time I can say you are being unakuwa fair.
Ah, mimi sikuchukii. Samir, kama kuna mtu anaga roho ya kuchukia mtu, ni Berry.
Mimi si mimi naona ni kama you are being fair, ni kama uko na shida na mimi, lakini una mimi nimependa kuwa Roch.
You still don't know me. Mimi sijawahi kuchukia in anything. No. Mimi sinaga roho ya kuchukia mtu. Ask around, you'll be told.
Hapa hapa nitarudi.
Mimi sinaga roho ya kuchukia mtu.
Nitarudi anytime. Na there is nobody is going to tell me anything. Hakuna hata mwenye ninadate hawezi niambia ndio mimi nitarudi huku. Kesho ninarudi huku. Nitakuwa na Roch. Mimi napenda mwanamke mwenye anajisimamia na ako na usichana, anajua this is my person.
Roch.
I like that. I like women with power.
Roch, I just Roch, bora nisisikie wewe ndio umekuja uka inherit hapo kwa Ana.
Come
Hiyo nikisikia
I like that. I like women
Unasikia nimepigana sana.
ni hiyo juu tunaelekea hapo.
Next time.
Roach, you are the next target.
Tusisikie next. Atisa ni Roch ndio amechukua usukani.
And you know Samir never miss.
Wewe juu hapo ndio tunaelekea sasa.
Samir amissing target.
Ah, si hivyo.
Hiyo masifa Roch anapachikwa hapa, hiyo masifa.
Samir don't miss the target.
Naongea hivyo
Tunapigana na tunapigania bwana na
Kutetea Roch
tena nikanyaga hapa.
Hanabenta.
Wataanza kupigana na Ana huku.
Hapa sure.
Wewe
Haya.
Come on.
nawaonea 18.
Hakuna.
Samir don't miss the target, guys.
Imagine si hivyo. Karo si amekuwa akinikanyaga. Karo is a good friend of mine. Amekuwa ni the one amenikanyaga hapa. Ni the one is a good
Huyu Captain Samir
Roch, hebu usijipate. Hebu usijipate.
Samir umetry kushoot
siwezi
friend of mine.
hapo kwa Karo.
nini Captain Samir, mimi tunacheka. Unajua huku kwa Roch watu toka kaa wako mabeshte.
Mimi siwezi chukia. Mimi nimependa huko by the way, nimependa. This is the only platform I felt safe for the first time.
Nimelala nimeamka.
Yeah, huku we are neutral, don't worry.
Ndio naamka.
Hapa
Huku you are safe.
Good morning.
ukipoteza unagongwa.
Good morning.
Imagine Samira ameongea, niliamka nikaenda job, nimerudi, niko kwa nyumba bado anaongea.
Pia amepitwa na story yote, sasa ndio anarauka.
Hey,
Ti umepitwa na story yote, sasa ndio unarauka.
Titi chai ilitoka kwanza kwangu ndo tukakuja hapa. So mi nilikuwa niko na double shift kwa TikTok.
Watu washaandika hapa chini Roch wa Samir.
Ati Roch wa Samir?
Unaona hapo chini.
Hebu guys mkome. He?
Mbona amekatia Roch?
Ndio the next target. Roch.
Samir
Hujasikia kisifu Roch hapa?
Ah ah.
Maiguba.
Nimelala.
Hebu comment section mkome.
Unajua last time ilikuwa Karo. Na Roch, okay.
Roch, wewe ndio the next target.
Record hapo eti hebu type eti Roch.
Haya, now that maswali zimeisha kwa Samir. Very soon tuende live, hata nimechoka na siata.
Yeah, it's high time, yeah. Guys, see you, have a good one.
Haya. Thank you, Samir, for coming. Thank you everyone.
Okay, Samir, thanks so much. Saleh, Bobby, Mazee Karo.
Yeah.
Samir amechoka kutucharaza.
Thanks so much, guys. That was a good one. Hana. Mazee, nyinyi watu, all the best. I wish you all the best kwa hiyo marriage to be.
Yeah, thank you everyone for coming. Okay.
Thank you so much. Have a good one.
Bye.
All right, guys.
Okay, bye-bye.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.